Hata nyinyi pia mwaweza kutengeneza pesa kwa kubeti. Kwa hivyo weka beti yako, alright? Ukipredict simu sijui 7 au 8 au 10 sijui, utapata milioni 1. Lakini hata ukikosa ukosi kitu. Pesa yako yote itaenda. Sababu ni uongo umetengenezwa. Wao watengeze pesa. Timu iko Ulaya, wewe hata hujui wako wapi. Ukiambiwa Manchester ni wapi hujakanyaga, mimi nishaenda. Wewe hujakanyaga. Wewe ni mfuasi wa Man U. Man U ni nini kwako? Na hujui wale watu, mimi nishaenda Man U na ile nyingine. Man City na Man U zimegawanywa na barabara. Alright? Ona hii barabara ya kwenda Lungalunga. Watu wote wanaoishi huku ni Man U, wanaoishi kule ni Man City. Walikusanyia pesa. Walikuwa wote ni Manchester. Manchester. Basi jina moja tu Manchester. Sasa walipokusanyia pesa wale viongozi, mmoja akaenda akaunda United, yani wameunganisha wote. Mmoja akasema sisi ni City. Alafu wewe mpumbavu kila siku watia sijui hela kutarajia wewe uko mjinga kiasi gani? Ujinga na upumbavu, huyo ni shetani anafanya hiyo kazi. Kwa sababu shetani ni muongo. Likoni hii ingekuwa kuna uwezekano, si wangekuwa mamilioni. Likoni wana beti. Wana beti kushinda Nyali. Maana Nyali wana pesa zao hawabeti vile. Hapa Likoni ndio kila mtu ukipata kamia wakaingiza watarajia ukameza ukipata, sababu shetani ni muongo, anatumia huo uongo. Sasa uongo huo ndio nyinyi mmeshikilia mpaka kwa imani. Alright. Tokeni miongoni mwao. Muje kwa Yesu Kristo ndiye anaongea ukweli peke yake. Yeye ndiye mkweli kwa sababu yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Praise to God. Mkikaa hapo mkidanganywa, nyi betini kwa mpira pia mbeti kwa uzima wa milele. Mtakosa kote kote. Hebu niangalie, najua mshabeti. Ukiingiza beti siku ya kwanza nasikia. Mtu aliniambia hawa tukataza mimi alipotoka hapa kwa mkutano mwingine kitambo nilizungumza habari hii, akaenda akaweka beti akashinda. Sasa lazima upumbazwe, sasa lazima ushinde kwanza ndio upewe kitu, ndio uwe na tamaa. Alishinda kidogo na akapewa bonus, akapewa pia beti za bure, akaweka beti za bure pia. Katika zile beti za bure hakupata, lakini ile beti yake akapata tena. Akatumana akaambia, akamwambia jamani, muongo, amefilisika sasa. Sasa hii hana mbele wala hana nyuma. Hana mbele wala nyuma, wala hata pesa ya kubeti tena hana. Sasa ni akope ya beti. Imagine kupumbavu tena. Lakini amefungwa, ameshikwa. Hivyo ndivyo ilivyo pia makanisa kwengine. Wana beti. Unaambiwa ukitoa pesa fulani utapata sijui kitu fulani. Watafuta kazi, basi toa kitu, Mungu akubariki. Unatoa kitu, ubarikiwe, unaambiwa ni sababu unaomba vibaya. Hukutoa vizuri. Ulitoa na moyo ukiwa umekunjana. Fungua moyo, toa zaidi. Inayokugharimu. Thank you. Umetoa ile ambayo ikugharimu, toa ile ambayo ina gharama ndani ya maisha yako. Ukatoa ya kugharimu, hukupata kitu. Unaambiwa tizama, ushuhuda unawekwa wa uongo, kama ushuhuda wa hizo mambo ya mipira ya beti. Sio wa uongo. Tunatokea mtu ambaye anafanya kazi kwa hiyo kampuni, anasemekana yeye ameshinda, anapigwa picha zinaonekana kwa makamera kila mahali, anapewa cheki, apewi cheki, anapewa, mnaona ni mbao. Mbao imeandikwa pesa. Anapewa, alafu asema ameshinda. Anaweka cheki kubwa anashika hivi. Wacheni upumbavu.
Kwanza kama unashiriki hapa au na jamaa zako ambao hawashiriki hapa wanafanya mambo, waambie wacheni upumbavu. Alright. Praise to God. Mnanikasirikia, kasirikieni tu. Lakini upumbavu mlio nao, mtu mzima hana adabu kabisa, anatafuta apate airtime ya kubeti na airtime ya kuongea na watoto wake hana. Ana flash mengine lakini ya kubeti anaweka bure kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo shetani alivyo hata kwa upande huu. Anasema uongo lakini anachanganya na kweli za uongo pia. Ukisikia mashuhuda mengi makanisa ya uongo ni shuhuda za uongo ambazo mtu amelipwa. Anaamua kukaa mdomo hivi, anatoa pesa yake anakaa mdomo hivi, akija anaombewa mdomo unanyooka, lakini hakuwa hivyo. Hii ni fake, ni kama SportPesa. Umenielewa sasa? Lazima tutoke huko kwa kudanganywa, tuingie katika kweli, na kweli inapatikana kwa Yesu Kristo pekee. Liki akisema amesema, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Kama ndio mwenye baraka zote, hao watu wapi? Yaani yeye ndio mwenye baraka zote. Alafu kuna mtu hapa aitwa kwa pastor, sijui senior pastor au pastoress au sijui prophetess au prophet, anakubariki na ametoa wapi? Na mwenye baraka zote ni Mungu. Jinga kabisa. Uongo mtupu kama wa SportPesa. Na mnajaza makanisa vile vile mnajaza kwenye SportPesa. Mnajaza mpaka saa ingine nasikia SportPesa inakuwa inakwama, ukituma haziendi mpaka delay. Zinangojana kidogo. Tutoke katika upumbavu, tuingie katika werevu wa Yesu Kristo, ambao ni neno la Mungu analolizungumza la kutuweka huru. Kutuweka huru kutokana na nini? Uhuru tunaopata ni uhuru kutokana na uongo na ujinga wa shetani. Hiyo ndio kuokolewa. Wewe sema nimeokoka na mpenda Bwana na bado wewe ni mjinga. Nimeokoka na mpenda Bwana na bado nasikiza uongo wa shetani. Sasa wewe unajidanganya mwenyewe tu. Ni shetani huyo ndani yako anadanganya. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tuamke tuache ujinga na upumbavu wa kishetani hapa. Tuende kwa Yesu Kristo ambaye na Yesu Kristo si mtu. Yesu Kristo ni neno la Mungu alilosema. Yule aliyekuja alikuja kama mfano wetu ili tuweze kuona na sisi tuweza kuwa kama yeye. Praise. Na lakini kitu muhimu ni lile neno alilotuachia. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Today I